Vibe kama ile ambayo mnajionyesha hapa, nafikiri labda mkiingia studio kwa T-Touch, si mnaweza mkatoa kitu kizuri.
Of course.
Ah, hiyo inaeleweka. Hiyo hata sio swali. Inaeleweka always kwa T-Touch lazima upate kitu kizuri tu. Hata kama ukienda hujui kuimba, utapata kitu kizuri.
Hata kama hujui kuandika utajua kuandika.
Hiyo ni constant.
Okay, labda mwaka huu tutegemee collab ya wewe na Platform.
Sio collab tu, makolabo.
Collab yatakuwepo.
Hilo sio la kupita pita, sio la kupita pita.
Okay, poa, asanteni.
Haina noma.
Karibu tena.
Kwenye usiku
Nimetoka Tanga juzi. Kwa hiyo babu kaniambia, "Wewe begi lako vanilla." Ndio maana leo kila vanilla lipo na mimi nipo mtoto wa mwanzo.
Okay, kwenye usiku wa T-Touch Party with T-Touch ni season 2. Kwenu nyinyi kama wasanii wa support ambao mnaonyesha kwenye huu usiku na ukaribu wenu uko vipi na T-Touch?
Mimi naweza nikasema tu katika hichi kinachoendelea hapa ni kwamba kaka kakuita kijana wake njoo fanye kazi, kwa sababu hicho ambacho mnakifanya hapa pengine sisi tunajaribu kulipa fadhila ambazo sijui kama tutazilipa, kwa sababu ukiniongelea mimi au nikijizungumzia mimi, Touch kashafanya vitu vingi sana, na si hapa tukaanza kufanya vitu vingi sana way back zamani, yani kabla hata sijawa sign Kings, kuna vitu vingi sana ambavyo ashavifanya kwenye muziki wangu. Kwa hiyo niko hapa kujaribu kushow love pia ambayo yeye ashaanza kuishow kitambo, na ni mtu wa watu. Everybody know that.
Hapo okay, kwa hichi ambacho nakifanya T-Touch kwa season 2 kama sikosei, kwa kuwa na ukaribu wako na T-Touch uko vipi?
Yeah. T-Touch ni legend sasa hivi, unaelewa? Shafanya vitu vingi sana kwenye industry. Kwa imani industry ameshaichafua sana, yani ameshafanya vitu vibaya. Kwa hiyo hata mimi kupata nafasi ya kuwa hapa leo ama kushiriki kwenye moja ya parties za Mr. T-Touch, kwangu mimi ni nafasi kubwa, kwa sababu tumeshafanya kazi mimi na T kazi ambayo inafanya vizuri na unaona kabisa bless zake alizozitoa ngoma inafanya vizuri. So mimi ningekosekana hapa hata dunia yenyewe ingenicheza.
Sasa namwachia msemaji.
Bado kuna wa mwisho, kuna la mwisho pia ana mahusiano yeye, nilisema ana mahusiano
La mwisho kabisa. Mahusiano.
Achana na vijana wa Tanga. Wanawaza muda wote, wanawaza mahusiano. Wewe tangu lini mimi nikaa na mahusiano nisimtambulishe mimi? Sikiliza. Mimi ili niwe na mahusiano kwanza inakuwa ulimwengu ujue. Mashabiki zangu wajue kama nimependa.
kwamba umependa
Hivi sasa niko na hengenge.
inabidi apate sasa mahusiano,
Okay, pia uwepo wenu hapa labda mashabiki pia wanatamani ni wawili, yani kuwe na chemistry. Tumeona ukiwa na chemistry nzuri na nani msanii kutoka Iringa, nani huyu?
Nani huyo?
BTK ya.
Taja.
Okay, BTK yo. Lakini pia naona chemistry yenu kama urafiki hivi ni mzuri. Na mshawahi kuwaza labda kufanya kitu kikubwa zaidi mkiwa wawili?
Sisi kiukweli ukinizungumzia mimi, sisi hatujawahi kuwaza kufanya vitu vikubwa.
lakini
Ila vitu vikubwa vinatakiwa vitufanyie sisi.
kwa sababu hata muziki unavyotokea sio bwana twende tukafanye. Vibe tu kwamba bana hapa mbona nafasi, unaelewa?